Inakuwaje jamaa? Mchonyi back again. Nasema asante sana kwa wale wenye wamesubscribe pale YouTube. Oya, leo tumekuwa kitaa leo K-Town, tuko hapa tunataka kuongelea kitaa gani kina mademu. Kitaa gani Kilifi kina watoto? K-Town. K-Town gani imejaa watoto? Kwa hivyo leo tunaingia mtaani, tunauliza washikaji kitaa gani Kilifi kina watoto wazuri. Ama sio? Pale YouTube Mchonyi, we subscribe, mavideo kibeo yanakuja, karibuni sana. Acha tuingie kitaa jamaa. Kama nilivyoahidi mara kwanza, nilikwambia kuwa tutaingia kitaa na tutauliza hapa Kilifi aka K-Town, kitaa gani chenye kina watoto. Na hapa kuna mshikaji tayari niko naye, mshikaji wangu wa kwanza. Wacha tuangalie maamuzi yake ni gani. Bro, kama unavyosikia, kitaa gani hapa K-Town kina watoto wazuri?
Ah, mimi naweza sema ni mtaani.
Kijana wangu anasema mtaani. Wacha tujue kwa nini anasema mtaani kuna watoto wazuri.
Mtaani kuna watoto wengi na kuna mabuibui na mimi ningependelea kuwa mtaani ndio kuna watoto wazuri.
Kwa hivyo mtaani ndo kuna watoto wazuri. Mshikaji wangu amesema mtaani watoto kibeo. Ukija K-Town, oya, enda mtaani utapata watoto wazuri. Hivyo ndo anavyosema.
Mtoni, Mnarani.
Anasema mnarani mwa mtoni. Wacha, kwa nini? Kwa sababu gani?
Wewe mwenyewe si wajua ama hujui?
Najua kivipi? Niambie kwa sababu gani?
Watoto wapo kitaa, lakini ukifika utaona
Kwa hivyo naambia mimi nikija kitaa huko mnarani watoto kibeo, sio?
fuli huko Mtoni.
Sikosi.
Kosi.
Au sio? Kama ulivyosikia kijana wangu anadaisha mnarani mademu kibeo. Ukifika huko umalize.
Ya.
Kama kawaida, kama vile tulikuwa tunasema tunataka kujua Kilifi kitaa gani kina mademu.
Niambie.
Kama vipi? Hapa tumekuwa tuna mchongo, leo tunataka kujua Kilifi kitaa gani kina mademu.
Fresh.
Wewe kwa maoni yako wasemaje?
Mimi katika maono upande wa mademu mimi nasema area tuna naiaminia, tuna wazito ile ajabu.
Kwa hivyo nasema tuna mademu, sio?
Mademu fuli, asikwambie mtu mwenye ukitembea tembea kidogo hivi, shape kila kitu kipo mwanangu.
Kwa hivyo mshikaji wote akija Kilifi akiingia tuna kitani wana kibeo yani.
Aiye, useme mwanangu.
Kwa hivyo mimi kikita simalizi, sio?
Malizi utamalizia.
Fresh mwanangu.
Fuli.
Kama venye umesikia mwenyewe mbwani tuna mademu kibeo, kija fulu, wewe mwenyewe utamind mwanangu. Peace. Oya brother, njoo kidogo mwanangu, nataka nikuhoji kitu fulani. Ama vio, hapa tuko na mjadala hapa. Leo tunataka kuuliza Kilifi kitaa gani mademu kibeo. Wewe wasemaje?
Labda mtaani kule ndo kuna Waarabu Waarabu, lakini huku ni yao
Kwa hivyo sema mtaani sababu watoto Waarabu, lakini kwa Giriama.
kwa ajili yao mtoto anaweza kuachilia tembea tembea zadhani nichomelea.
Kwa hivyo kwako wewe unasema mtaani mademu kibeo.
Mtaani mademu wako wengi sana.
Watoto mabuibui kwa sana.
Wafungiwe mtoto ukimwangalia hivi sikia raha pia mwenyewe.
Kama ulivyosikia brother Mena amekwambia mtaani mademu kibeo, mabuibui kwa sana, yani uko umalizi. Sikia watu wamekwambia kuna tuna, kuna mnarani, kuna gako. Oya, mademu kibeo Kilifi, wewe zunguko utajionea. Wacha tusikie kijana anasemaje.
Au sio?
Hapa tulikuwa tunasema hii Kilifi kitaa gani kina mademu? Wewe wasemaje?
Kama kweli ona huku kwenye tuko mazee, huku wana fuli huku.
Hiki sasa ndo kitaa gani chenye kipo?
Huku ni makao huku imeshikana mpaka na tuna, lakini sasa yote ni makao hii.
Kwa hivyo wasema makao yani imebeba watoto, sio?
Makao imebeba watoto, wewe mwangalie hata hapo ndani wewe mwenyewe wajua, yes.
Kwa hivyo ni hatujakosea yani.
Ah, huku poa tu yani.
Makao mademu fulu kwa hivyo.
Ah, huku yani shwari huku wana vibeo.
Asante sana brother Mena.
Ukitaka ndoa nini fuli, yani huku aminia yani.
Nzuri. Kama venye umesikia mwenyewe mambo ya makao, mademu umalizi. Wewe njoo zunguka, mademu umalizi, makao kumejaa mademu kibeo.
Au sio?
Peace sana brother Mena.
Haina noma, pamoja bro.
Kwa sasa tuko ndani ya kitaa cha makao na niko na dogo langu hapa. Mada ni ile ile, Kilifi kitaa gani kina mademu? Wacha tuangalie dogo atasema kitaa gani kina mademu. Bro, kitaa gani hapa Kilifi kina mademu?
Kitaa cha hapa mimi nasema kwa mademu kuna mademu sana kweli hapa.
Kwa sababu gani?
Mademu wako hapa kwa sababu penda kuona mapolo wanatakata wanang'ara,
Ongea nao usikize kama mimi.
Kwa hivyo sema mapola hapa marembo anatakata, kwa mademu wenyewe wanapagawa na makao, sio?
sio wanapaga kabisa, wana machiziko kusema ile kweli.
Kama venye nimekuambia awali, tunazunguka leo Kilifi tukiuliza kitaa gani kina mademu. Hapa niko na mshikaji, wacha tucheki maoni yake ni gani. Kama venye nakwambia mshikaji, tunauliza Kilifi kitaa gani kimejaa watoto wazuri, eh? Yaani mboko wewe mwenyewe ukiona lazima utatii. Kitaa gani?
Chai Kilifi kwenye kuna mademu warembo ni kutoka hivyo side za hapo Kibaoni hapo Mefi kuja hivi mpaka Green Estate kule, mademu umalizi, mademu umalizi mademu.
Mademu simalizi, kwa hivyo chagua kitaa kimoja brother.
Kimoja.
Kitaa gani kina mademu?
Makao.
Kwa hivyo Makao, wanaambia Makao.
Makao shwari.
Lakini Makao yatajwa tajwa, hii Makao ina nini kwani brother?
Ah, wana umalizi ndugu zangu wana.
Kwa hivyo naambia Makao yani Runda.
Ah, Makao. Yaani watapita tu utawaona hapa.
Yani mwanangu, kama unavyosikia Makao imetajwa sana. Makao watoto umalizi. Oa, kama awali vile tulisema, leo tunazunguka Kilifi tukicheki kitaa gani kina mademu. Na hapa niko na mshikaji, wacha nimuulize nicheki maoni yake ni gani. Bro, hii Kilifi kitaa gani wewe wasema kina mademu?
Oya. Kitaa. Ningejipiga kifua kwetu, lakini mimi acha niseme marembo.
Kwa hivyo marembo kuna mademu.
Kivyangu mimi.
Kwa nini?
Si ukitembea kule yani huwezi piga step mbili kabla cheki misambo anda ile.
Kwa hivyo misambo ndio kugonga.
Misambo anda fuli.
Na sura je?
Sura wajua saa zingine sasa pale ndo huwa wasema beauty lies in the eyes of the beholder. Kwa hivyo hao mabeholder
We ano mare. Fulu. Kwa hivyo wewe wasema marembo ni mademu kibeo. Huko mademu misambo andani.
misambo anda fuli fuli.
Da. Kwa hivyo mwanangu, ukitaka mademu yenye na misambo anda, marembo huko ingia utapata mademu kwa mejazia jazia vibaya sana.
Marembo ama vipi?
Asante.